Walikuwa wamepewa hazina katika maisha yao, lakini hawakutambua kwamba kuna hazina. Na ndivyo watu wa leo tulivyo hapa katika maisha yetu. Hatujui kwamba kusudi la Yesu Kristo kuzaliwa kwetu. Bwana Yesu asaidie sana. Yesu Kristo amezaliwa kwetu akiwa na kusudi kamili kwako na mimi na wewe. Haleluya. Hebu nenda ukasome katika kitabu kile cha Injili ya Luka sura ya 10 sura ya 19 mstari wa 10. Biblia inasema kwamba haujafika form 4. Nisome mstari wa 10.
19 mstari wa 10, Biblia inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Kwa kuwa mwana wa Adamu ndiyo kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Potea.
Aliyepotea ni sisi ambao tumeshindwa kutambua kusudi la Yesu Kristo katika maisha yetu. Hawa ni wale vijana ambao walikuwa wametengenezwa kusudi jema katika maisha yao kabla familia haijawazidi, ili waweze kuwa na unafuu wa maisha, maana wazazi wao walifahamu jinsi maisha yalivyo, wakaona kwamba bora wakapatane wote wawili wawasaidie. Mmoja akatoa pesa kwa ajili ya maisha na kujenga nyumba, mwingine akawapa neno la Mungu, na ndani ya neno la Mungu akawekamo Biblia, akawekamo ufunguo ambao katika neno la Mungu ni taa ya miguu yako. Akawapa gari waweze kutumia katika maisha yao, waweze kutumia katika safari zao, waweze kutumia wakati wakienda kanisani, waweze kutumia wakati wakienda mikutanoni, lakini wakawa wafahamu kusudi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo hata sasa mwanadamu hafahamu kusudi la neno la Mungu katika maisha yake, hafahamu kusudi la Yesu Kristo. Leo dunia yote inaazimisha, leo dunia yote itakuwa na kelele na ndelemo katika nyumba za ibada, wakisema amezaliwa mfalme wa wafalme, amezaliwa Yesu Kristo.
Amen.
Tunaposema ya kwamba amezaliwa Yesu Kristo, lazima tufahamu nini sababu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Kusudi la kuzaliwa kwake Yesu Kristo ni kwa ajili ya mwanadamu atolewe katika nguvu za giza, ni kwa ajili ya mwanadamu aokolewe kutoka katika mizimu, ni kwa ajili ya mwanadamu atolewe katika maagano, katika madhabahu za mateso.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Elewa kusudi la Yesu Kristo kwako leo.
Amen.
Biblia inaniambia kwamba Yesu alikuja kutuokoa kutoka katika dhambi. Yesu alikuja ili wewe na mimi tupone, ili wewe na mimi tukutane na maarifa ya kimungu. Haleluya.
Amen.
Wale watoto hawakujua maarifa ya watoto wa wazazi wao, mke na mume hawakufahamu ya kwamba wazazi wao wanawawazia mawazo mema, ya kwamba wazazi wao wana kusudi jema katika maisha yao. Walihangaika, waliteseka, walipatwa shida ya kwenda na usafiri, walikuwa wateja wa watu wengine, lakini hawakufahamu kwamba wana usafiri. Bwana Yesu asaidie sana. Yesu alikuja kukutoa katika nguvu za shetani. Yesu ana kusudi la kukuhamisha kutoka kwenye nguvu za shetani ambazo zimekukalia katika maisha, ambazo zinakufanya wewe uoge madau wa mteja wa watu wengine. Haleluya. Yesu anakusudia kutoa huko. Umekuwa pengine unafanya kazi haziwezekani, umekuwa pengine unafanya vitu haviwezekani, lakini Yesu ana kusudi moja. Anataka kutoa kwenye nguvu za kipepo, anataka kutoa kwenye nguvu za ushirikina, anataka kutoa kwenye nguvu za kulisi kutoka kwa mababu ambazo hazina faida.
Amen.
Mwanadamu wakati huo alikuwa amejikita kwenye maagano ya mapepo, Alikuwa amejikita kwenye maagano ya mizimu. Watu wakati huo, Biblia inaniambia kwamba walikuwa wanaabudu wengine mpaka ndama, wengine wanasimamisha vinyago, wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu makuku. Lakini kusudi la Yesu Kristo linataka likutoe kwenye maagano hayo ili ukae kwenye mpango wa Mungu ambaye alikutengeneza ndani ya mama yako kupitia viuno vya baba yako. Haukuwekewa maagano ya mairizi, haukuwekewa maagano ya madawa, haukuwekewa maagano ya kitu chochote, bali Kristo pekee ndiye aliyesimama na wewe mpaka ukatoka.
Amen. Amen. Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusudi la Yesu Kristo kwa mwanadamu ni kutaka wewe unayemwamini utoke kwenye maagano, utoke kwenye nguvu za giza, utoke katika ushirikina. Haleluya. Acha nikwambie ya kwamba ninayezungumza na wewe juu ya kusudi la Yesu Kristo, wako watu wengine hawalikuwa hawajawahi kumwona mchawi mpaka saa hizi, lakini mimi nataka nikwambie nilikuwa ni mchawi wa wachawi pia.
Amen.
Haleluya. Lakini Yesu alikuwa na kusudi la kuniokoa. Iko siku moja kusudi lake lilifika, nikatoka kwenye uchawi, na leo ninakuhubiria ya kwamba kusudi la Yesu ni kukutoa kwenye nguvu hizo za uchawi, ni kukutoa kwenye nguvu hizo za giza ambazo zinawatesa watu wengi.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Mimi wakati tukifanya uchawi wakati huo, tulikuwa hatutaki kumwona mtu kijijini anafaulu. Tulikuwa hatutaki kumwona mtu ana kibanda kama kile. Tulikuwa hatutaki kuona mtu amebeba ujauzito. Tulihakikisha ya kwamba hiyo ndoa, hiyo mimba imetoka. Tulihakikisha ya kwamba hicho kibanda kimekufa. Tukajihesabia kwamba sisi ndio wazee wa eneo, sisi ndio wenye mamlaka. Lakini Yesu kwa kuwa alikuwa na kusudi tangu kutumba, alitutoa mahali hapo. Yawezekana hata sasa uko kwenye kusudi kama hilo ambalo ni la nguvu za giza. Wewe ni mchawi kama mimi nilivyokuwa mchawi, lakini Yesu anakuhurumia, lakini Yesu anakuita, anataka umtumikie yeye. Achana na hiyo, hakuna faida. Na ukifa leo, jehanamu ni haki yako.
Amen. Amen. Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kusudi la Yesu Kristo kuja duniani ni kumtoa mtu kwenye nguvu za giza, ni kumtoa mtu kwenye ushirikina, ni kumtoa mtu kwenye mila. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Unaweza usinielewe katika mambo hayo yote, niliishika mila. Mimi nilikuwa sipakuliwi chakula kwenye chombo nachokijua hiki cha plastiki. Nilikuwa napakuliwa chakula kwa sababu nilikaa kwenye mila na ushirikina. Nilikuwa ugali wangu nawekwa kwenye kisonzo cha, kuna kadude fulani wanasuka wa mama, sijui na wababa wanasuka, mnavihitaje? Zamani tulikuwa tunatolea sadaka visonzo. Humo ndimo ugali wangu iliwekwa humo, na mboga yangu iliwekwa kwenye kibuyu, aidha kwenye kachonka kisiki kalikochimbwa kama kinu. Humo ndimo nililia chakula, maana madawa niliyokuwa nayo hayakutakiwa nikae kwenye vitu ambavyo ni vya kisasa. Sikutakiwa kulalia godoro, sikutakiwa kuishi kwenye nyumba ya bati. Niliishi kwenye nyumba ya majani, nililala kwenye ngozi iliyokuwa inapakwa mafuta inakuwa laini. Hapo ndipo niliweza kulala. Sikutakiwa nipande gari, gari yangu ilikuwa tu ni mguu. Sikutakiwa nivae kiatu, maana maagano yalikataa. Lakini Yesu kwa kuwa alikuwa na kusudi la mwanadamu kutoka kwenye nguvu za giza, leo tumevaa viatu, leo tunapanda gari, leo tunapanda na ndege, maana Yesu ametuokoa. Haleluya!
Ndio.
Kusudi la neno, kusudi la Yesu Kristo kwa mwanadamu, kusudi la wale wazee kwa watoto wao ni kutaka waurithi uzima milele, ni kutaka waishi maisha mazuri.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yesu amekuja, amezaliwa kwetu kama tunavyosema leo.
Kama ambavyo mamia na maelfu watakaa leo mpaka saa 6 wakisema amezaliwa mkombozi. Kusudi ni moja, kuwatoa watu katika nguvu za giza.
Amen.
Biblia inaniambia ya kwamba Yesu amekuja kutukomboa na kutoa uhai wake kuwa fidia. Yesu amekuja kujitoa, amejitoa kuwa mwenye dhambi na kuwekwa pale msalabani na kupigwa. Haleluya! Akapigwa, akauawa, akazikwa. Siku ya tatu mwanaume wa wanaume akafufuka, akaja kukununua wewe kwa damu yake iliyomwagika pale msalabani, ili wewe kupitia hiyo damu wewe ukombolewe, wewe utolewe katika hatia, wewe utolewe katika madhabahu, wewe uachane na mila, wewe uachane na ushirikina, uwe mtu mweupe, uwe muungwana.
Amen.
Biblia inaniambia kwamba hata hapa yupo mtu ambaye hashikiki, hatakiwi kuongelewa, lakini nataka nikwambie ya kwamba Yesu ametolewa, Yesu amejitoa kuwa fidia ili wewe ukubaliki na watu wote, ili wewe ukubaliki na jamii yote, ili wewe watu watembee kwako, ili wewe mabinti waolewe kwako, ili wewe kijana waoe.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu akusaidie.
Amen. Amina.
Wakati huo kuna mabinti hawakuolewa kwa sababu ya familia zao mbaya. Kuna vijana hawakuoa kwa sababu familia zao ni mbaya. Maana zilisikika kwenye mila, maana zilisikika kwa majina machafu. Hata wakati mimi tunafanya hivyo vitu, dada zangu hawakuolewa. Bwana Yesu asaidie sana. Dada zangu hawakuolewa, maana walipokuwa wanakuja wachumba, wanaambiwa hiyo familia ni ya kichawi, utaoa mchawi. Vijana wanapita kushoto, wanabaki kuwatundika mimba, wanawaacha, maana wanasema ni familia za kichawi. Lakini kwa kuwa Kristo anakusudi na mwanadamu atoke kwenye shida, anakusudi na mwanadamu akombolewe, anakusudi na mwanadamu amuoshe. Yesu aliosha ukoo wangu, Yesu aliosha nyumba yetu, Yesu alituosha leo.
Amen. Amen.
Leo wameolewa, leo wana watoto, leo wana waume, wanaishi.
Amen. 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 Amen.
Hata wadogo zangu hawakuweza kuoa, maana waliambiwa ya kwamba, waliambiwa huko nje kwamba unaolewa kwenda kwenye familia ya kichawi.
Amina. Amen.
Na hata wewe ulioko hapo unanisikiliza, yawezekana umekosa kupata mwinga, yawezekana umekosa kupata mkulima kwa sababu una sifa mbaya. Bwana Yesu atusaidie. Una jina baya, lakini jioni ya leo Bwana amejitoa kwa ajili yako. Yesu alikuja kwa ajili yako. Yesu anakusudia akubatize jina jipya. Yesu anakusudia kutengenezea ukurasa mpya. Yesu anakusudia kutengenezea maisha mapya kwa sababu anakupenda. Maana wakati Biblia inaniambia kwamba baada ya Adamu na Hawa kuasi, walifukuzwa kwenye bustani. Baadaye Mungu alikaa akatafakari, akasema nifanye nini nirejeshe mahusiano yangu na watu nilioumba kwa mfano wangu? Ndipo akakaa kikao, akaona afanyike mwili aje kwako, aje azaliwe kwetu. Akazaliwa na Bikira Mariamu ambaye hakupata mimba kwa uwezo wa mwanadamu, bali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ili kusudi Yesu azungumuze na wewe, ili kusudi Yesu akutoe kwenye matope hayo, ili kusudi Yesu akutoe kwenye mila hiyo, ili kusudi Yesu akukomboe, ili kusudi Yesu akuondoe mahali hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amezaliwa kwako, amekuja kwako. Ukiwa tayari leo, Bwana anaenda kukubatiza jina jipya. Yesu anaenda kutengeneza ukurasa mpya. Yesu anakwenda kukutengenezea historia. Hata sasa amenitengenezea historia. Maana leo siitwi tena mchawi, leo naitwa mhubiri, leo naitwa mchungaji, leo naitwa mwinjilisti.
Amen.
Kwa sababu Yesu amefanyika kwangu daraja.
Amen.
Iko daraja leo, ukienda kumtengeneza Yesu, ukienda kumpokea Yesu, ukienda kumwamini Yesu, anakwenda kutengeneza daraja.
Amen. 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 Amen.
Pasipo daraja, anakwenda kukuvusha, anakwenda kukuondoa katika majaa uliyojaliwa.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kusudi la Yesu kuja hapa duniani.
Yes.
Bwana Yesu asaidie sana. Biblia inaniambia kwamba Yesu alikuja kuvunja kazi za shetani katika maisha yetu. Alikuja kuvunja. Hakuna namna ambavyo unaweza ukajivunjia maagano hayo. Hakuna namna ambavyo unaweza ukayafuta wewe binafsi. Mimi nilitafuta kuyavunja, maana niliwapenda mabinti na mimi nioe, lakini kila binti alipokuwa akiniona ananiambia ni kweli nakupenda kama utumbo wa kuku, lakini kwenu ni wachawi. Hivi utumbo wa kuku ukoje? Ni mzuri? Haujala utumbo wa kuku? Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Lakini nasema kwenu ni, nilitafuta namna ya kujikomboa. Nilitafuta namna ya kuoga samba zote. Nilikuwa na madawa ya kuoga nikitembea unaniita mwenyewe. Nilikuwa na madawa ambayo nikikusemesha haubaki hapo ulipo. Lazima uniishie na unalia. Lakini yalifeli. Maana jina lilikuwa ni baya sana. Maana nilionekana kituko kwenye jamii. Na ndivyo unavyotazamwa na wewe, ya kwamba umekuwa ni kituko ingawa hauambiwi. Mimi niliambiwa baada ya kutaka nitengeneze mji. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Walikuwa wanaongelea kwenye nyumba zao, walikuwa wanaongelea kwenye vikome vyao, walikuwa wanaongelea kwenye safari zao. Lakini ilipofika wakati nikayasikia masikioni mwangu, nililia sana. Wakati naambiwa na wale walionirisisha, waliniambia ni furaha, nitaheshimika. Lakini heshima ilikosekana, heshima ilipotea. Lakini heshima imekuja kuja baada ya Yesu Kristo kusimama na mimi, baada ya Yesu Kristo kuvunja maagano, baada ya Yesu Kristo kuvunja kazi za ibilisi, baada ya Yesu Kristo kuvunja miko. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Msomaji wangu, twende tukasome mahali pale katika kitabu kile cha Injili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wake ule wa 8. Biblia inatuambia kwamba alikuja kuvunja kazi za ibilisi katika maisha yetu.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Ndiyo Biblia inasema atendaye dhambi ni wa ibilisi,
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
kwa kuwa ibilisi alitenda dhambi tangu mwanzo. Unapoishi maisha hayo, unakuwa unatengeneza vitu ambavyo ni chukizo mbele za Mungu, na ili uweze kuviondoa na ili uweze kutoka kwenye dhambi hiyo, lazima Yesu Kristo au muamini kuwa Bwana na Mwokozi. Yeye azivunje hizo madhabahu, yeye azifute hizo dhambi, yeye akuoshe, yeye akutakase, yeye akusafishe ili ukubalike.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Yesu akaondoa dhambi ya uchawi katikati ya maisha yako.
Amen.
Yesu akaondoa dhambi hiyo katika familia yetu. Yesu akaondoa dhambi akanipatanisha na marafiki. Na hata leo nimefika Kigo kwa sababu ya Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo kusudi la Yesu ni kuzifuta dhambi katika maisha yako. Kusudi la Yesu ni kuzifuta laana katika maisha yako. Kusudi la Yesu ni kuja kukusafisha wewe ili uweze kutakasika, ili uweze kutoka kwenye mambo ambayo uliingizwa pengine kutokujua.
Amen.
Lakini acha nikwambie, kuna watu wanalishi dhambi kwa kujua. Walikuja kwetu mabinti na vijana na mababa na mabibi wakitafuta kununua uchawi. Wakikaa wanajifunza usiku wa manane, asubuhi namuona ni mwenzako.
Lakini hiyo sasa ni dhambi ambayo umeitaka wewe, na yawezekana umekaa unafundishwa mambo hayo, umekaa unafundishwa vitu hivyo. Nataka nikwambie, usipomwamini Yesu jehanamu unakwenda. Usipomwamini Yesu utaendelea kuteseka, hakuna faida, bali ni laana, na unatengenezea familia yako laana juu ya laana.
Amen.
Bwana Yesu tusaidie.
Amen.
Yule aliyenishikisha huo uchawi aliweka agano kwamba binti yake asizae, na kweli mpaka leo ana miaka 50 hajaona kimguu cha mtoto, maana mama yake alimulizisha hiyo kitu na akaweka agano juu yake kwamba ndiye atakayekuwa mkuu, kwamba ndiye atalisi mikoba yake, mikoba ya kipuzi. Sasa ameisha achikata kwenye ndoa. Mume amekwisha elewa dili, akasema nenda huko sikutaki. Akajipatia katoto kadogo dogo kekundu kakitembea kama ATM mashine. Katoto kameenda kamepiga mayai matatu. Baba akasema kumbe nilikuwa nachelewa. Nataka nikwambie, usipokubali kusudi la Yesu kwenye maisha yako, unakwenda kujitengenezea shida, unakwenda kutengenezea kizazi chako laana, unakwenda kutengenezea kizazi chako mikosi, unakwenda kutengenezea kizazi chako maisha magumu.
Ndio.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kubali kukaa kwenye kusudi la Yesu upone leo. Kubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako, ili maisha yako yaweze kuwa nyala, ili vitu vingine viweze kufunguka. Leo mataifa watamuinua Yesu, watatukuza siku ya kuzaliwa ambayo ni siku waliyoitengeneza, kwamba kwa kuwa huyu mfalme wa wafalme anavunja nila zote, anavunja kazi za kipepo, ni bora tusiabudu wafalme wa kawaida. Hii siku ni siku ya pekee kuadhimisha kuzaliwa kwake. Baraza la Septuaginta lilipokaa mwaka ule wa 312 katika mkutano wa Nikea, ukapitisha ukasema ya kwamba bora azimishwe Kristo, sio mama Farao aliyokwisha kupita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wameona liko jambo katikati ya maisha ya Yesu.
Amen.
Wameona iko nuru katikati ya maisha ya Yesu. Wameona iko faida kulitumikia jina la Yesu. Wameona iko faida kumkimbilia Yesu. Wameona iko faida kumtumainia Yesu. Na ndio maana wakakaa wazee kwa wazee ambao leo hawapo, na sisi tunasimama kusema hakika kwamba Yesu ni Bwana, na sisi tunasimama kusema kwamba Yesu Kristo ni mwamba, Yesu Kristo ni moto ulao.
Amen. Amen.
Ukisimama na Yesu huyo anakwenda kuondoa, anakwenda kufuta kila shida katika maisha yako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusudi la Yesu kwenye maisha ya mwanadamu. Mpendwa, kipo kitu ambacho sijakisahau mpaka leo, na nikikikumbuka naingiwa na huzuni na uchungu mkali katika maisha yangu. Ninasema acha Yesu aitwe Yesu. Ninasema acha Yesu atukuzwe. Iko siku moja kulikuwa na kijana anapeleka mkaa mjini. Sisi wazee wenye kukatisha maisha ya watu, wenye kukatisha maendeleo ya watu, wenye chuki na watoto wa watu, tukiwa tumetoka safari zetu za kichawi, tukamkuta yule kijana yuko kwenye baisikeli, anasema maisha na Mungu, anasema maisha na Mungu, ana baisikeli yake na mikaa. Tukasema huyo kijana anataka kuwa mjanja tuzidi, tukampiga ajali akaanguka. Tukasema avunjike mguu, akavunjika mguu, akabaki analia. Alafu tukamwacha hapo. Mpaka leo nikifikiria, nikiwaza, inaniuma sana. Ninafikiria ya kwamba yuko mtu mmoja ambaye anamuona kijana, anayemuona yule binti, anaiona familia ile, anairudisha nyuma, anawatengenezea ukilema ambao Mungu kupenda. Ole wako leo usiyemwamini Yesu, jehanamu inakungoja na moto unakungoja. Ni bora leo ukamkiri Yesu.
Amen.
Kusudi
La Yesu Kristo.
Yesu Kristo anataka usinyanyase watu wengine. Yesu Kristo anataka umpokee, uachane na udini. Maana tulikuwa na dini yetu wakati huo. Tulikuwa na dini mbili, hiyo ya usiku na dini ya mchana. Na sisi tulienda kama kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Maana hatukukaa kwenye kusudi la Yesu. Maana hatukukubali Yesu azivunje dhambi zetu. Maana hatukukubali Yesu azivunje kazi za giza. Tuliziatamia tukijiona ni wasafi. Tulijiatamia tukiona kwamba tuko sahihi. Nataka nikwambie, wakati wa dini yetu, tulipokuwa tukifika wakati wa vikombe, tulikuwa tukitumia tule tusakaramenti kwa ajili ya kuangamiza maisha. Nilikuwa nikichukua kwamba naweka mdomoni, naweka naweka humo mdomoni, hakuna kuoanisha, na kwenda chooni natema, naweka pembeni. Hako niko tulikuwa tukikiwekea, lazima upate ajali. Bwana Yesu tusaidie.
Amen.
Lakini alipokuja Yesu akahubiriwa kwetu, tukaambiwa ukweli wa kiroho, tukaambiwa yaliyo mapenzi ya kiroho, tukaambiwa yaliyo mapenzi ya Kristo, tukaambiwa yaliyo makusudi ya Mungu. Yesu alibadilisha maisha yetu.
Amen.
Yesu alibadilisha maisha yetu. Yesu alibadilisha maisha yetu, akatuondoa kwenye mahali hapo, tukapata sauti ya Mungu kuisikia.
Amina. Amen. Amen. Ndio.
Tulikuwa tusikie sauti ya Mungu. Wakati huo ulikuwa ukituambia habari za wokovu, tunaona umetutukana, tunakuona wewe ni adui, tunakuona wewe ni mpinzani. Tena tulipokuwa tukiona tu vijana wa mama wanatembea nyumba kwa nyumba eti kwamba wana Yesu, tulikuwa tukihangaika nao sana ili wapate kufeli. Tulikuwa tunapiga usingizi, wakirudi makanisani wanajisahau. Hata ukiambiwa waende nyumba kwa nyumba kushuhudia, wanasema sisi hatuendi, waende na wengine. Kumbe tu jamaa ambazo tunachukia maisha, tu shetani tumekaa ndani ya mioyo yetu, tunatupelekesha kama toroli ambayo haina taa. Bwana Yesu atusaidie. Kusudi la Yesu Kristo kwa mwanadamu, kusudi la Yesu Kristo kwa mwanadamu ni kutaka uulisi uzima wa milele, ni kutaka uulisi uzima.
Milele.
Yesu amekuja kwetu ili atupe tupate kuulisi uzima wa milele.
Amen.
Biblia inaniambia ya kwamba yako maisha utakayoyaishi mahali hapa, lakini pia yapo maisha baada ya mauti mahali hapa.
Amen.
Maana kinachokufa ni mwili wala sio roho. Roho haiwezi kufa. Roho inabaki katika uhalisia wake. Roho inayekufa, hata muhindi roho yake haifi. Kinachokufa ni ile hazina iliyobeba ile roho ya muhindi. Unapoipanda, unapohusia mbegu, baada ule mwili wa muhindi unaoza, lakini roho inakata, inachomoka, inajongea kufata muhindi. Hivyo ni zaidi ya roho ya mwanadamu, hivyo ni zaidi ya nafsi ya mwanadamu. Nafsi ya mwanadamu baada ya mwili wako kuwekwa chini, yenyewe ubaki kwenye uhalisia, ikingoja maisha uliyoiandalia.
Amen. Amen.
Ikiwa uliandalia maisha mazuri, inakwenda kukaa mahali pazuri.
Amen. Amen.
Ikiwa uliandalia maisha ya anasa, unaenda kupata shida na mateso.
Ndio, ndio.
Biblia inaniambia ndani ya moyo wa mwanadamu kuna sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni ya anasa, sehemu ya pili ni ya umilele ambayo inaitwa pneuma. Kazi ya anasa ni kuangalia mambo ya kidunia, ni kuangalia mambo ya kichawi, ni kuangalia mambo ya ulevi, ni kuangalia mambo ya anasa za uasherati, uzinzi. Lakini sehemu ya pili inaangalia mambo ya umilele ni utakatifu, inaangalia mambo ya umilele ni upendo, inaangalia mambo ya umilele ni kuhurumia wengine na kuwathamini, kungojea katika matumaini ya Yesu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen. Amen.
Muulize mwenzako, wewe moyoni mwako nini kimebeba nafasi?
Wewe moyoni mwako nini kimebeba nafasi?
Jiulize mahali hapo ulipo, mtu wa Mungu.
Jiulize mahali hapo ulipo, mwana wa ufalme. Jiulize mahali hapo ulipo kwamba ndani ya moyo wako ni nafasi gani iliyopo katika maisha yako, na ikiwa ni nafasi ya mambo ya anasa, umejipangaje kwa ajili ya jehanamu? Umejipangaje baada ya kufa? Umejipangaje maisha baada ya kufa? Maana yako maisha mengine baada ya kufa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini kabla hujafa, Petro akaambia ya kwamba mutapokea mara mia hapa duniani na kisha mbinguni mutapokea uzima wa milele.
Amen. Amina.
Kwa nini uhangaike wakati kuna mara mia hapa duniani? Kwa nini uonewe wakati kuna mara mia hapa duniani?
Amina.
Kwa nini upate misukosuko wakati kuna mara mia hapa duniani?
Amen.
Kwa nini usumbuliwe na ndoa yako wakati yupo wa kutengeneza ndoa? Kwa nini usumbuke na maisha kuonea watu wengine wakati Yesu anataka upendo? Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Hebu jiulize, faida ni nini? Mimi niliyopita huko sikuiona faida. Badala yake niliishiria maumivu. Badala yake niliishiria kupigwa na baridi. Tulikuwa tunakaa bila nguo huko nje. Baada ya muda mfupi unaugua malaria, maana mbu anakung'ata kama amekuwa chakula chao. Kwa nini uliwe na mbu? Kwa nini upigwe baridi za bure? Yesu ana kusudi jema kwako. Yesu ana kusudi jema maishani mwako. Yesu haukuumbwa na yeye kwa bahati mbaya. Anataka usimame kwa ajili ya utumishi wake. Anataka uishi maisha ya amani, sio maisha ya mashaka. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hebu neno nisomee mahali pale mpendo, katika Injili ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 hadi wa 12. Biblia inasema mahali pale.
Sura ya 3
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 hadi wa 12. Biblia inasemaje mahali pale?
Biblia inasema kwamba na huu ndio ushuhuda
Ndio. Na huu ndio ushuhuda
ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele,
ya kwamba Mungu ametupatia uzima milele baada ya kumwamini Yesu.
na uzima huu umo katika mwanae.
Na uzima huu umo katika mwanae.
Yeye aliye naye mwana
Yeye aliye na huyo mwana
anao huo uzima,
anao huo uzima.
asiye naye mwana wa Mungu
Asiyekuwa naye huyo mwana
hana huo uzima.
hana huo uzima.
Amen.
Kumbuka kwa nini anazungumza vitu hivi? Ni kurejesha nyuma kidogo. Baada ya Mungu kuwaumba wale binadamu, kuwaumba wazazi wetu ambaye ni Adamu na Hawa, akawaumba. Aliwapa utaratibu wa kuishi Edeni, ambayo Edeni ndio hii dunia, ndio hapo ulipokaa, ndio hapo unapopaishi. Aliwapa utaratibu wa kuishi.
Amen.
Kwa wakati ule akawaambia matunda yote ya miti yote wanaweza kula, lakini ulipo tunda moja, mti mmoja hawakuruhusiwa kuutumia. Lakini akaja mharibifu Shetani, akaja na mizigo yake na mawazo yake, akawafundisha mambo mengi, akawaambia eti Mungu amewaambia mkiula ule mti matunda yake eti mtakufa. Hapana, anaona mtafanana na yeye, hivyo kuleni muone, mtaona utamu. Akawafundisha na mambo mengine kwa siku hiyo mengi, akawafundisha na chuki, akawafundisha na kurogana, akawafundisha na kuumizana kwenye ndoa, akawafundisha na kupigana. Alafu akaondoka, akawaachia mbegu. Walipopandwa mbegu ikapandika mioyoni mwao, wakaanza kuyafanya yaliyo ya kwao, wakaanza kuyafanya yaliyo machukizo, wakaanza kuyafanya yaliyo kinyume, kama ambavyo wewe na mimi tunavyojua kwenye nafsi zetu.
Kwamba hayo ndiyo shetani amekupandia, kwamba hayo ndiyo maangamizi ambayo amekupa uangamize wengine. Mungu aliporejea kuzungumza na watu wake, akawakuta dhamiri zimewasumbua, akawakuta wamejikuta sio wao, wako mazingira mengine, wako kwenye hali nyingine. Biblia inasema wakajiona wako uchi. Nataka nikwambie hata wewe kwa dhambi hizo wewe uko uchi. Kwa matendo unayoyafanya hapo, hayo matendo yanakuvua nguo. Hayo matendo iko siku yatakuvua kweli kweli, maana unapoyatenda unakuwa umevua nguo. Hata sisi wakati tukienda kufanya kazi zile za kishirikina tulikuwa tunaenda tu uchi. Iko siku tadharalika. Ni bora ukimbilie kwa Yesu. Sasa baada ya hapo, Mungu akalipowalani na kuwafukuza kwenye eneo lile, alipowalani na kuwatolea uwepo wake, Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa kuwa ni mwingi wa fadhili, kama hivi leo anakulilia, anakuhurumia, anakuita kwa upole, anasema njoo mama, anasema njoo kijana, acha ukahaba, anasema njoo binti, acha uasherati, anasema njoo baba, acha uchawi, anasema njoo baba, acha udini, njoo mpokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Anakuita mami, njoo, anakubembeleza kwa fadhili zake. Ilipofika mahali akaona mwanadamu aliyemfinyanga, mwanadamu ataongea naye vipi? Maana amemuogopa, maana amemuhisi vibaya. Akajifanya kama mwili, akaja kwako, akaja akasema, yeyote atakayemwamini Yesu Kristo, yeyote atakayenipokea mimi kama mwanadamu, kama mwanangu wa pekee, atakuwa na huo uzima. Maana mwanzo hatukuumbiwa kifo. Kifo kimekuja kwa sababu ya uchawi wako. Kifo kimekuja kwa sababu ya uonevu.
Amen.
Kifo kimekuja kwa sababu ya usaliti wa ndoa. Kifo kimekuja kwa sababu ya kudanganya wengine. Kifo kimekuja kwa sababu ya chuki. Akamaja kwako, akataka bado akuhurumie, akurejeshe ili uingie kwenye himaya yake. Akasema, na hawa uzima huu watakaokuwa nao ndio wale waliaminio jina la mwana wangu, watakuwa nao huo uzima. Haleluya!
Amen. Ndio.
Kwa nini uhangaike na kukosa uzima milele wakati nafasi unayo? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wakati kuna nafasi ya kupokea uzima milele. Anarudi msomaji wangu anasemaje? Hebu soma mahali pale. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu ametupa uzima milele, na uzima huu umo katika mwanaye. Aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana Mungu hana huo uzima. Ambaye hana mwana wa Mungu, uzima huo kwake haupo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mkutano huu wa Krismasi kufunga mwaka 2022 na kwenda 2023, lengo la Yesu ni upokee uzima.
Amen.
Lengo la Yesu, mwamini Yesu Kristo uwe nao huo uzima. Utakapomwamini katika moyo wako na fikira zako, anakuwa ndani mwako leo, unakuwa ndani mwake leo, unahisi huo uzima, unatembea ndani ya huo uzima. Lakini ukikataa leo, hiyo njia inafungwa kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo njia inafungwa kwako. Hapa hakuna cha kusema utaoga maji kutoka Jorodani. Hapa hakuna ya kwamba utawasha mshumaa, utachoma udi. Hapo hakuna ya kwamba utakuwa na mchanga wala leso sijui ya nani. Hapo ni ukiri wa kumwamini Yesu Kristo. Hapo hakuna cha miungu wala sijui wakuwa na ndoto. Hapo ni kulikiri jina la Yesu Kristo pekee. Na hapo ndipo nakwenda kukutana na uzima. Hapo hakuna ya kwamba kuna amboli ya matemi ya veleteo ahenaho ahenaho goteo ntumba wa maliogo. Bwana Yesu Tusaidie. Hapo ni Yesu pekee ndiye atakayekufanya upokee uzima wa milele, ndiye atakayekufanya unapofika katika eneo lile la hela ili uweze kukutana na kiama ya watakatifu na ya uzima wa milele.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapana mwenye theolojia, hapana mwenye elimu yoyote, hapana mwenye sijui umesoma sayansi, hapana sijui una elimu ya sijui ya nini. Kiri jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaniambia ya kwamba Yesu amekuja kutupa uzima huo, amekuja kukuletea, amekuja ili uzaliwe upya. Maana wakati ule Biblia inaniambia ya kwamba kila aliyezaliwa na wale viumbe, kila aliyezaliwa na wale waanzilishi wa binadamu ambao ni Adamu na Hawa, alizaliwa akiwa kwenye laana, alizaliwa akiwa kwenye makosa, alizaliwa akiwa kwenye hatia, alizaliwa akiwa kwenye hukumu. Maana waliomzaa, maana na wao wana hukumu, waliomzaa wao wana kifungo, waliomzaa wao wamewekewa limiti.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu amekuja sasa ili wewe uzaliwe upya, ili wewe uzaliwe upya katika ulimwengu wa roho, uzaliwe upya kiakili, uzaliwe upya katika kupitia ukiri wa kinywa chako. Anasema ikiwa utamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako utaokoka.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu tuende ile Warumi. Muulize mwenzako, uko tayari kuzaliwa leo upya?
Amen.
Sio kwamba Yesu azaliwe wakati tunasherehekea kwa kiroho kwamba ni siku ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Wewe ndio uzaliwe, wewe ndio uzaliwe upya, wewe ndio ubadilike mawazo, wewe ndio ubadilike kutembea, wewe ndio ubadilike kunena, wewe ndio ubadilike kufikiri. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yesu amekuja kwa kusudi kamili kwamba wewe uzaliwe upya, utoke kwenye laana, utoke kwenye shida, utoke kwenye hatia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamani leo kuzaliwa na Yesu. Tamani leo uwe saa 6 ule birthday na Yesu.
Amen.
Tamani leo uonje utamu wa kuzaliwa mara ya pili. Haleluya.
Amen.
Nisomee mahali pale, mtu wa Mungu.
Warumi
Nisomee katika kitabu kile Warumi sura ya 9 mstari wa 10, Biblia inasema
mstari wa 10.
Ndio.
Wala si hivyo tu.
Hapana. 10:9.
10:9.
Ndio.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana,
Ndio. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
ndio ndio
Okoka.
Sema
Okoka.
Tamani umukiri na uzaliwe na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Endelea msomaji, nenda kusoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ile, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12.
Amen.
Na hawa ndio waliaminio jina la Bwana Yesu, aliwapa uwezo kufanyika wana.
Injili. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapoliamini jina la Yesu Kristo unafanyika mwana, unafanyika mwana, unaondolewa kwenye ukoo wenye laana, unaondolewa kwenye ukoo uliofungiwa matatizo, unaondolewa kwenye ukoo wa kichawi, unaondolewa kwenye ukoo wa kiganga, unaondolewa kwenye ukoo wa wauaji, unaondolewa kwenye ukoo wa majambazi.
Mwana. Amen. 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 Amen.
Unakuwa mwana na mulisi wa ufalme wa Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Tamani hapo ulipo hata ndoa yako izaliwe upya.
Amen.
Maana wako watu wamefunga maagano na ibilisi, ndoa zao ni za kuvunjika, ndoa zao ni za kusambaratika, ndoa zao ni za mwezi, ndoa zao ni za mkataba kama waimbaji. Kuna koo zimefungiwa ndoa za mkataba.
Kuna koo zimefungiwa ndoa za mkataba. Utakuwa na mke miezi 6 unamuona mbaya. Utakuwa na mume miezi 6 unamuona mbaya. Ni shetani kulingana na wazazi wako walivyotembea katika maagano zamani za kabla yako wewe. Sasa kale ka mfereji, kale ka connection, kale ka madhabahu, kale ka roho, kale ka nafsi kanafuatilia mpaka mahali ulipo. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Inawezekana hata umeitwa jina la mtu aliyekuwa mchawi. Leo ni wakati wa kuzaliwa ili hilo jina lifutike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa kuzaliwa ili utoke kwenye jina hilo, maana jina lina nguvu. Jina linaweza likakutesa miaka. Jina linaweza likakufanya ukaona dunia ni chungu. Soma kitabu kile. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo.
Amen.
Amen.
Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio. wa na ndio Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio wale waliaminio jina lake. Yesu, kusudi la Yesu Kristo kuja kwako leo, kuja kwako masaa na majira na kalenda hii ya kuhitimisha mwaka 2022, ni wewe ufanyike mtoto wa Yesu.
Amen.
Ni wewe ufanyike mtoto wa ufalme wa mbinguni na usioharibika. Ni wewe ufanyike mtoto wa ufalme wa mbinguni usiokuwa na mawaa. Ni wewe ufanyike mtoto wa ufalme wa mbinguni usiokuwa na laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wewe uangalie wakati huu tunaenda mwishoni. Uangalie katika mafundisho, uangalie katika simulizi ya yule kijana na mke wake, kusudi la baba zao waliokuwa wamewaandalia maisha mazuri, waliokuwa wameandalia maisha mazuri katika dunia hii, lakini hawakufahamu kilichokuwemo ndani ya vile vitu. Ndivyo hata leo ambavyo bado hujafahamu kusudi la Yesu Kristo kuzaliwa kwako, kusudi la Yesu Kristo kuja hapa duniani, kusudi la Yesu Kristo kuabudiwa na kuinuliwa kama Mwokozi. Unabaki kuwaona wanakwaya, unabaki kuwaona wahubiri kama mimi, lakini humuoni Yesu katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu atusaidie. Lakini kusudi la pekee kabisa amekuja kufanya ufanyike mtoto. Hebu fikiria leo ukafanyika mtoto wa mbunge fulani, utajisikiaje? Leo ukafanyika mtoto wa mtu maarufu ambaye dunia inamfahamu, ambaye Kigwe inamfahamu, nafikiri utarukaruka. Leo ukafanyika mtoto wa kiongozi wetu, nafikiri hata kwenye gari hapashikiki. Na huyo ni kiongozi tu hapa duniani, lakini yupo kiongozi wa viongozi ambao wote wanapiga magoti kwake, ambao Biblia inasema kila goti litapiga kwa Yesu na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Huyo ndiye anatakiwa umkubali leo, umwamini leo, umfuate leo, ili uwe mtoto wake mbinguni, ili uwe mtoto wake mbinguni, kuanzia hapa duniani mpaka
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kusudi la Yesu Kristo ni kukufanya wewe uzaliwe upya. Yesu amekukuja kukufanya wewe uzaliwe upya. Haleluya.
Amen.
Tunaenda, naona dakika zangu zinakwenda. Bado dakika 6 tumalizie. Haleluya.
Amen.
Kusudi la Yesu Kristo, amekuja kurudisha ushirika na wewe, amekuja kurudisha ushirika na Mungu. Maana wanadamu walipokuwa katika nyakati zile baada ya kutenda dhambi, walifarakana na Yesu, walifarakana na mawasiliano na Mungu, wakakimbia. Biblia inasema wakaenda misituni, kukawepo na uadui, kukawepo na mafarakano, kukawepo na matengano. Lakini Yesu Kristo amekuja kwako ili wewe urudishe ushirika na Mungu Baba, urudishe ushirika na muumbaji wako, urudishe ushirika na mfinyangi wako, maana kumekuwa na mpaka.
Amen.
Bwana Yesu tusaidie.
Ndio.
Unapokuwa hujamwamini Yesu Kristo, Jua wewe ni adui wa Mungu. Elewa hilo kabisa. Jua wewe unatembelea muujiza wa watu wengine. Jua wewe unatembelea neema ya watu wengine. Yaani kupitia watakatifu walioko hapa Kigwa ndio maana mvua inakupata. Kupitia watakatifu walioko hapa Kigwa ndio maana unafanikiwa kidogo. Lakini jaribu uone, urejee kwa Yesu, anaenda kurejesha ushirika na Mungu wako. Haleluya. Adamu na Hawa wakawa wamepoteza ushirika na Mungu, wakapewa laana, wakaambiwa wewe Adamu mwenye sura ngumu, kama hutaki kufa, michongome itakuzalia chakula na wewe utailima kwa jasho utapata kula. Na sasa rejea kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Kuwe na wepesi katika maisha yako.
Ndio.
Kuwe na wepesi katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaenda kulisomea mpendo wangu katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza na mstari ule wa 3. Biblia inasema kwamba na hilo tuliloliona.
Sura waraka wa Yohana,
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari ule wa 3.
Biblia inasema
Bwana anasema ndio,
hilo tuliloliona na kulisikia
ndio, ndio,
twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba
ndio, ndio, ndio. Na ushirika wetu ni pamoja
na pamoja na Mwana wa Yesu Kristo.
na mwanaye Yesu Kristo.
Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusudi la Yesu Kristo jioni ya leo ni kwamba nataka kurejeshea ushirika. Unaanza ushirika na sisi hapa leo, na ushirika unapoanza na sisi leo unakuwa pamoja na Baba na Yesu mwanaye.
Amen.
Na hata leo ukifa una tiketi ya kwenda mbinguni, maana umerejeshewa ushirika, maana umerejeshewa kibali, maana umerejeshewa njia ya nuru.
Amen. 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 Ndio.
Tamani kurejea katika ushirika wa Mungu Baba.
Amen.
Tamani kurejeshea katika ushirika wa Muumbaji. Tamani urejee katika uumbaji wa Kristo.
Amen.
Anataka azungumze na wewe. Anataka umutwishe hitaji lako. Anataka afunue jina lako. Anataka afunue kalenda yako. Maana Biblia inaniambia ya kwamba wakati unazaliwa Mungu anatengeneza kalenda yako. Anasema amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake.
Amen.
Mama yako anaweza kukutupa chooni, mama yako anaweza kukutupa hapo barabarani, maana wako wanawake wanazaa wanasahau, lakini Mungu Baba, lakini Mungu muumba mbingu na nchi, aliyekutengeneza jinsi ulivyo, Biblia inaniambia ya kwamba yeye hatakusahau, na ndiyo maana anataka kurejesha ili uendelee kuwa na yeye.
Amen. Amen. Amen.
Simama mahali pale ulipo, simama mahali pale ulipo,
Amen. Amen.
simama mahali pale ulipo, huko uliko, simama. Yesu anataka kurejesha ushirika na Mungu wako. Yesu anataka afute hiyo kumbukumbu ulionayo huko. Yesu anataka aondoe kalenda hiyo iliyoko kwako. Yesu anataka afute majina uliyobatizwa. Yesu anataka akupe ukoo mpya. Yesu anataka kutengenezea familia mpya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu baba, karibu baba. Endelea kutafakari katika maisha yako. Wakati mzee anakuja, ataendelea kuzungumza na wewe. Huu muda huu unatengeneza kitu katika fikira zako.
Nafikiri ume.